Karibu mwanamichezo unatufuatilia kupitia Mawengi TV tuweze kuzungumza michezo ambapo tumekuwa tukikutanisha na wadau wakubwa. Mimi ni Karibu Mashaka, lakini pia nipo na Braza Kisugu hapa kuweza kuzungumzia kile ambacho kinaendelea, ikiwa ni taarifa za usajili zinaendelea kulindima. Braza Kisugu, mambo vipi?
Mambo mazuri, namshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema, yeye ndio kila kitu kwangu na ndio tegemezi kwangu. Kwa hiyo nikiamka salama, kimoja ni kumshukuru, lakini pia niendelee kumwomba Mwenyezi Mungu aendelee kunipa afya njema katika swala la ulinzi kati yangu mimi na familia, lakini kikubwa zaidi aendeleze kumlinda rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama yetu Samia Suluhu, kwa kazi kubwa na kazi nzuri anayoifanya ndani ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kuhakikisha kwamba Watanzania wanakuwa na amani, endelea na mambo mengine kwenda vizuri. Lakini jambo lingine la kufurahisha zaidi, niko mbele ya kamera ya Mawengi TV, kuna namna ambavyo najadili michezo ili kuhakikisha kwamba watazamaji Mawengi TV wanapata kile ambacho wanastahili kupata.
Na mara baada ya siku mbili tatu hizi za bandua, siku mbili tatu za bandua ni bandike, kinatoka chuma kinaingia chuma, zilikuwa siku za namna gani kwa upande wako Kisugu?
Ni siku njema, pia zimekuwa siku nzuri sana, hususan kwa mashabiki wa Simba, wapenzi wa Simba na wanachama wa Simba. Siku zote mashabiki wanatamani kuona namna ambavyo taarifa nzuri zinatoka kwenye klabu zao. Kwa leo klabu kama Simba inapokwenda kutoa taarifa nzuri, hususan taarifa ya usajili, mimi nafikiri ni siku ambayo inakuwa na faraja sana kwa mashabiki wa Simba. Nafikiri mmeona juzi tumemtambulisha mchezaji Joshua Mutale, jana tumetambulisha mchezaji Mukwala, na leo tulikuwa na malengo kama klabu namna ambavyo ilivyotangaza, kuna mchezaji wa ndani anaweza kutangazwa, lakini kujionea watoto wa mjini, kuna lugha za mjini zinazungumzwa. Imebadilishwa gia angani. Baada ya kumtambulisha mzawa saa 12 jioni, weka pesa zako katika app, nenda kapakue app ya Simba Sports, mashine nyingine inateremka.
Inateremka.
Tunaleta mashine za kusaga na kukoboa. Hizi mashine zinapokwenda kutangazwa, inapokamilika, tunakwenda kufunga maduka pap, ili kuhakikisha watu wanaacha shughuli zao, wanaangalia Simba leo nini wanafanya katika vyombo vyao vya habari.
Lakini Kisugu, baada ya kumkosa Clatous Chota Chama kuhamia upande wa pili, ni kama baadhi ya mashabiki wa Simba wanaona bado hakuna usajili ambao umefanywa wa kuzima vurungati la Chama kwenda Yanga.
Watazamaji wa Mawengi TV, niwaambie kweli, Mawengi TV, binafsi mjadala wa Chama nimefunga. Huwa sipendelee kuzungumzia kwa sababu naamini Chama si mchezaji tena wa Simba Sports. Ningependelea muda mwingi sana kwenda kuzungumzia wachezaji wa Simba walioingia kuliko kumzungumzia mchezaji ambaye hivi sasa hayuko tena katika upande wa Simba. Lakini niliwahi kuambia huko nyuma baadhi ya waandishi wa habari, hakuna mwana Simba yoyote anaweza akadharau uwepo wa Chama au uwezo wa Chama, lakini Chama sio mchezaji tena wa Simba Sports.
Unasema kwamba imeondoka
Tunashukuru kwa yale yote ambayo alitutendea kwenye klabu yetu. Tunaamini ametupa kile ambacho kinachostahili kwenye klabu yetu. Miaka mitatu ilikuwa mizuri ya klabu bingwa barani Afrika akiwepo, miaka mitatu imekuwa mibaya zaidi ya kutokupata ubingwa katika ligi ya NBC, pia naye alikuwepo. Tunampongeza katika yale yote ambayo mazuri aliyofanya kwenye klabu yetu, na kikubwa kumtakia heri kule ambako aendako, lakini pia katika kutuachia kumbukumbu nzuri ya kufanya vizuri katika mashindano ya klabu bingwa barani Afrika, lakini pia ameingia kwenye kumbukumbu ya Simba kufungwa na Yanga mara mbili na kufungwa goli 5, Chama alikuwepo.
kwa ameingia kwenye kumbukumbu zote nzuri na mbaya.
Zote ameingia. Lakini nenda kawaulize wana Simba kumbukumbu ipi ambayo wao inawagusa zaidi, ya kucheza robo fainali ya klabu bingwa barani Afrika au ya kufungwa na watani goli 5 Chama akiwepo?
Watahitaji ipi? Wewe binafsi ni kumbukumbu gani ambayo unaweza kuhitaji Kisugu?
Mimi nafikiri mngemuuliza yeye, ningemtafuta, angetoa majawabu mazuri, kwa sababu sisi tumeshawahi kucheza klabu bingwa barani Afrika bila yeye, lakini hatujawahi kufungwa goli 5. Goli 5 tunakwenda kufungwa yeye akiwemo. Kwa hiyo watu watachagua kumbukumbu gani ya kutembea nayo? Si umeelewa vizuri?
Wewe umechagua ipi?
Na ndio maana mimi nikasema mjadala wa kumjadili mchezaji ambaye si wa kwetu tumefunga. Tuulizeni kuhusu Joshua Mutale.
Joshua Mutale, watu wanajaribu kuhusianisha kwamba ameondoka Chama siku hiyo hiyo Joshua Mutale kwamba ndo mrithi wa Chama Kisugu.
No, hatumsajili mchezaji umlisi wa mtu. Yeye tulimsajili alimlisi nani?
Simba ni kubwa. Aliyekuwa Simba kwa ajili ya Simba, Simba bado ipo, na aliyekuwa Simba kwa ajili ya mchezaji, huyo mchezaji hayupo. Nimeeleweka? Nenda kawaambie watazamaji wa Mawengi TV, Mwamba Kisugu amesema, na huu ndio ukweli, sina sababu ya kuma meno.
Kisugu, umemtakia kila laheri aendako, ni kila laheri inayotoka moyoni kwa moyo mweupe kabisa, au ndo ile ya kusema tu basi?
Mungu muumba mbingu na ardhi anajua ukweli ndani ya nafsi yangu nilichozungumza.
Lakini pia neno unajua
Hapaswi mtu mwingine yoyote yeye ajue kwamba Kisugu ametoa nini? Ametoa heri. Hapaswi kujua heri ya namna gani, heri inakuwa moja tu.
au ni heli ya kinafiki.
Sisi tuambie tunakuja kupiga Triple M. Kuna M ya kwanza Joshua Muntari. Kuna M ya pili nabaki kuwa siri yangu.
Sihitaji
M ya tatu kuna mtu anaitwa Mukware. Nenda kaulize Uganda shughuli yake. Nenda. Na siku zote ukimwona mchezaji yote anapewa heshima na taifa lake anaitwa, basi jua kwamba huyu mchezaji ana kitu. Kwa hiyo tuchukue muda mwingi sana wana Simba. Tuwape support sana management, hususan kamati ya usajili inafanya kazi kubwa. Tunakwenda kuwasajili watu kwa vigezo ambavyo tunaamini wanakwenda kuvitekeleza ili kuhakikisha Simba inarejea kwenye ubora wake.
kwa namna ambavyo umewafuatilia wachezaji ambao wamesajiliwa mpaka sasa hivi na klabu ya Simba Kisugu, kuna doubt yoyote kuhusiana na wale ambao mpaka sasa hivi
Hakuna doubt. Hakuna doubt. Tunasajili wachezaji kuja kuitumikia Simba. Hatusajili wachezaji kwa ajili ya kikundi cha Saccos na watu kuja kustafu, kuja kuchukua mali kutembea.
Sasa kusimeingiaje hapo Kisugu?
Nimesema tumewasajili vijana waliokuja kufanya kazi. Maana yake tumesajili umri wa miaka 22, 24, 25. Tumemaliza. Sisi sio sehemu ya passion watu kuja kustafu na kuja kuchukua hela kuendelea na maisha yao. Tumetoka huko.
Watu wanasema mlikuwa na
Na siku zote niwaambie watazamaji wa Mawenga, unaposikia sehemu kuna maendeleo yanahitajika yaende maendeleo, hususan katika miundombinu ya barabara. Barabara ina taratibu zake, upana wake. Ikawa barabara moja mkataka kuongeza barabara pili, ili kufanikiwa maendeleo yafike. Kama kuna genge ng'oa, kama kuna duka toa, ili watu wapate nini? Maendeleo.
na maana gani kauli ya kishujaa?
Nimesema mimi maana, yani ili unauliza maana jambo ambalo liko wazi. Unaweza ukawapelekea watu barabara bila kuondoa duka njiani, watu wapate barabara nne.
Umetumia mafumbo watu wengine.
Wewe unakaa wapi? Wewe unakaa wapi?
Sasa sehemu za ambayo mimi na
Wakati mimi nakujua wewe unakaa Kimara. Wakati Kimara watu wanatakiwa wapate barabara nne, gari zitembee. Je, maduka ya watu wa kuondoka? Magenge ya watu wa kuondoka? Sasa mimi ninaposema ili maendeleo yafike Kimara, lazima duka na magenge ondoe. Wewe unatafuta maana ipi?
kwani Simba kulikuwa na magenge gani?
Mimi sijazungumzia Simba shekhe, mimi nimezungumzia maendeleo ya watu.
Zungumzia
Ili maendeleo yaweze kupatikana lazima, hakuna namna. Unajua, ngoja nikwambie, ili ukitaka kupata maendeleo kuna muda mwingine maumivu lazima fanyeje. Mimi nakaa Bimbaswara Mkugiro. Mzee wangu alinipigia simu akanambia, bwana, umeme nyumbani kwetu Mkugiro unatakiwa kufika. Nikamwambia sawa sawa, jambo jema, jambo zuri, jambo la kufurahia.
ulikuwa hujafika.
Siku ya kwanza, ya pili, ya tatu ananipigia simu, bwana, ile mikorosho ya kona kona yote inatakiwa iondoke. Roho inaniuma. Nikamwambia roho isiume, ili maendeleo ukitaka kuyapata lazima ufanyeje? Uumie. Nikamwambia sio kwenye mkorosho, hata hilo duka hapo la kulia hilo kona yake kama ikiwezekana ondoa.
Ndicho alichokifanya Simba.
Tutege mtego hapa. Kuna muda mwingine unajisikia raha.